Hello, it's me your one and only Madam Etta, na siku ya leo nimekuletea new Adobe Photoshop tutorial. Nitakufundisha jinsi gani unatengeneza letter portrait katika design yako. Kwenye letter portrait huwa tunachanganya picha na herufi, yaani tunafanya herufi yetu i stand out kwa kuapply a picture in the shape of a letter. So namna gani tunaiapply ile picha? Hapa unaweza ukajifunza kwa zaidi, yani tuna apply kwa namna fulani ya kuvutia ili kufanya the shape of a letter is stand out. First of all, hakikisha picha unaitumia ina high quality. Unaweza ukaipata kupitia Google, Pinterest, Freepik and other sites ambazo unaweza ukapata picha. Then create new file, ingia kwenye Adobe Photoshop, create new file, weka vipimo as you can see, vipimo ambavyo mimi nimetumia 1920 kwa 1080 pixels katika landscape orientation, then create. Canva yangu itafunguka kama hivyo, alafu click kwenye text tool ili uweze kutype your alphabet. Kama ni jina la mtu, type the initial letter. Change the size of your letter, inaweza ikawa kubwa au ndogo kuliko niliyoitumia. You may change the color too, unaweza ukatumia color uitakayo, although black is the best. Mimi nilitumia hiyo blue. You may keep adjusting the size and reposition it. Nimezoom kwa karibu uone vipimo nilivyotumia, font style pamoja na size na color ambazo nimetumia. Sasa import your picture kwenye project yako. Mimi nimetumia drag and drop technique. Then resize and reposition it to fit your letter na iplace mahali ambapo unataka ikae kwenye herufi yako. Then select text layer, right click and then select pixels. Herufi yako itakuwa selected kama hivyo. Then select photo layer and create layer masking. Follow the steps on the video. Select layer, then layer mask, reveal all. Then nenda kwenye photo layer, click on that layer mask, hiyo kama white rectangle. Then nenda kwenye tool panel, click brush tool. Then nenda kwenye select, then click inverse to inverse selection. Kisha the foreground is black. Then anza kupitisha brush kwenye sehemu za picha ambazo hutaki zionekane kwenye herufi yako. Kama mimi hapo nimefuta hizo sehemu ambazo sitaki kuonekana ili the shape of letter A ionekane vizuri ikiwa imebeba picha yake. Kuwa makini sana unapofuta ili usipoteze muonekano wa herufi husika. Kama ulifanya makosa wakati wa kufuta au kupitisha brush, unaweza uka undo au uka change the foreground to white color then ukapitisha upya kwenye zile sehemu ulizofuta za kwenye picha. Utaona picha inaanza kujirudi kama ilivyokuwa awali. Kufuta upya, make sure umechange foreground color yako to black as you can see kwenye video, then anza kufuta upya. Hakikisha haufanyi makosa kwenye kufuta, futa only unwanted parts ili pia herufi yako isipoteze maana. Baada ya kumaliza, click outside to deselect au nenda kwenye neno select then deselect au press Control plus D katika keyboard yako. Then select text layer hiyo A, right click au bonyeza FX hapo chini kwenye layer panel. Zitakuja option nyingine, nenda kwenye blending options. Huku tunaenda kufanya setting mbalimbali like ku add stroke, shadow, inner shadow, drop shadow ili kuifanya letter yetu i stand out na ivutie. Si lazima utumie setting kama zangu. Choose the setting according to your preferences ili uweze kuiongezea mvuto herufi yako au designing yako. So you are free to choose any setting kama unaweka inner shadow, stroke, satin, drop shadow. Muhimu tu your letter portrait isikere, bali iwe na mvuto na kushawishi watu. Na hivi ndivyo nilivyo design letter portrait yangu. Ili uweze kumove, usichague layer moja moja, either uselect both two layer, photo layer na text layer, au yatengenezee group, then una move kwa pamoja. Ukimove kila layer peke yake yatatengana. So kisha layer mbili umezigroup au umeziselect pamoja na kumove. Kuendelea kupata graphics design tips and tricks, follow my social media pages, subscribe to my YouTube channel, uendelee kujifunza. Thank you for watching, guys.